Yoyote anayeweza kusimama kushindana na shetani. Ila unaweza ukasimama ukashindana na shetani kama uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Shangilie Bwana.
Amen.
Na Yesu akabinafsi.
Amen. Amen.
Unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 15 kifungu cha 5 kina majibu. Yesu alisema mwanadamu huwezi ukafanya lolote usipokuwa ndani ya Yesu, na Yesu asipokuwa ndani yako hutafanya lolote, na ndani ya Yesu unaweza, na nje ya Yesu hakuna kitakachowezekana.
Amen.
Unaweka mikono yako, watu wanapona kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika ile.
Amina.
Si kwa sababu ya utakatifu ulio nao.
Yes.
Ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyomo ndani yako.
Ndio.
Ni kwa sababu ya uaminifu wa Mungu uliomo ndani yako. Wagonjwa wanapona kupitia damu ya Yesu.
Amen.
Vitu vingi tutabeba.
Ndio.
Mtabeba makeki, mtabeba machumvi, mtabeba. Nguvu kubwa ya kuponyaji ni damu ya Kristo.
Amen.
Shangilie sana Bwana.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na siku ya mwisho Yesu atahukumu maadui zake. Mathayo 13:39. Sio kwamba tumeacha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hebu nieleze pale ni pazuri. Kwa nini nimesema? Tumesema kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa akavunje kazi za shetani. Mungu baada ya kutazama dunia, watu wameelemewa, hakuna mtetezi, anaanza kuweka bunge kule, tumtume nani aende akakomboe wanadamu? Maana aliona hakuna mwenye sifa hizo, hayupo.
Ndio.
Mwenye nguvu hizo hayupo. Mwenye mamlaka hiyo hayupo. Mwenye elimu hiyo hayupo. Anayeweza kuwatoa watu kubeba dhambi za ulimwengu hayupo. Akasema, Yesu unitume mimi nikawakomboe wanadamu.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Akatukomboa kwa vitu visivyoharibika, damu ya Yesu isiyo na mawaa.
Amen.
Tumekombolewa na damu ya Yesu.
Amen.
Ndio maana nasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa azaliwe na mwanamke yule bikira, ili atutoe kwenye madimbu ya mateso.
Amen.
Atutoe kwenye laana. Atutoe kwenye mikosi hii. Watu wengine wanafikiri ili apate kuondolewa mikosi adanganywe na mganga, adanganywe na nani, akalete kuku. Nimesema kuku ile haina nguvu, haina thamani zaidi ya damu ya Yesu.
Ndiyo.
Zile kondoo unazozichinja leo hazina nguvu, hazina thamani ndani ya damu ya Yesu. Bwana sifiwe.
Amen.
Mshangilie sana Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.